Kura ya maoni imefanyika hii leo nchini Uingereza, ambapo Waingereza wanaamua kubaki au kutoka katika Umoja wa Ulaya. Utafiti uliofanywa unaonyesha ni vigumu kutabiri matokeo. Matokeo ya kura hiyo ya maoni yanatarajiwa kuleta mabadiliko barani Ulaya. Wabunge wa chama cha Democratic nchini Marekani walifanya mgomo bungeni jana kushinikiza kupitishwe sheria za kudhibiti silaha. Walichukua hatua hiyo kufuatia kuongezeka kwa visa vya matumizi ya silaha nchini humo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limepanga kufanya kampeni ya chanjo dhidi ya homa ya manjano nchini Angola na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako kumeripotiwa mlipuko wa ugonjwa huo. Kampeni hiyo inatarajiwa kuanza mji mkuu wa Kongo, Kinshasa, mwezi ujao. Raia 40 wa Libya wameuawa mashariki mwa nchi hiyo kufuatia mlipuko katika ghala la silaha. Serikali ya Umoja wa Kitaifa katika mji mkuu Tripoli imetoa wito wa kuwepo utulivu nchini humo. Na hatimaye Jamhuri ya Ireland imefaulu kutinga hatua ya 16 bora Euro 2016 baada ya kuizaba Italia bao 1-0 hapo jana katika mchezo wa kundi E. Ureno nayo ilitoka sare ya mabao 3-3 na Hungary katika mechi nyingine ya kundi hilo iliyochezwa jana.